Hivyo tunawaomba wauguzi wanaomcha Mungu vile walivyo na jinsi ambavyo wanafanya kazi, wanawake kwa wanaume, kuwahudumia kwa upendo wakati wa kujifungua, kama tunavyokumbuka kwamba wakati wa kujifungua kina mama ni lazima tuendelee pamoja na wagonjwa kuwahudumia wagonjwa wanaofika katika hospitali yetu kwa upendo mkubwa na kwa weledi mkubwa sana. Maana katika hilo eneo ndilo ambalo Mungu alianzisha uumbaji na kiwanda cha uumbaji hiki amekiweka katika matumbo ya kina mama. Nkinga oye! Hivyo kazi ya kutoa huduma ni kazi njema sana mbele za Mungu Mwenyezi. Ndugu wananchi, hospitali ya rufaa ya Nkinga kwa muda mrefu imekuwa mstari wa mbele katika kuunga jitihada na juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika utoaji wa huduma bora za afya kwa wananchi wa Tanzania tangu enzi hizo kabla ya uhuru na baada ya uhuru. Tunatambua ya kwamba hospitali yetu hii ilianza katika miaka ya 1936. Kwa hiyo ni hospitali kongwe iliyohudumia wananchi wengi wanaoishi sasa na hata wengine ambao kwa umri huo wa hospitali waliotangulia mbele za haki. Make kwa kuanzishwa kwake huko imekuwa msaada mkubwa sana katika nchi yetu, hususan pia katika mkoa wetu huu wa Tabora ambapo hospitali hii ilianzishwa. Kwa sasa upo ushahidi tosha kwamba huduma za afya zinazotolewa na hospitali hii zimeboreshwa zaidi na kuwepo huduma za kibingwa na za kibingwa bobezi ukilinganisha na kipindi cha nyuma, na hivyo kuweza kusaidia wananchi na kuwapunguzia gharama za kufuata huduma za kibingwa katika hospitali kubwa kama za Bugando, Benjamin Mkapa, Muhimbili, KMC na hata mahali pengine. Hongereni sana kwa kufikia hatua hiyo. Aidha, nawapongeza pia mnavyoisaidia serikali katika kuwajengea uwezo waweze kutoa huduma bora kwa wananchi na kwa wakati. Ndugu wananchi, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa niaba ya mkuu wa mkoa wetu wa mkoa huu wa Tabora, ninaochukua nafasi hii kulipongeza sana kanisa la FPCT Tanzania pamoja na uongozi wote wa hospitali ya Nkinga kwa kuanzisha huduma hii ya polyclinic hapa katika manispaa ya Tabora. Hongereni sana. Hongera sana kwa wazo hili, maana uanzishaji wa kituo hichi na uanzishaji wa huduma hii ni katika kuboresha afya za wananchi wa mkoa wetu wa Tabora. Pamoja na kwamba katika risala mmesema mnasogeza huduma hii kwa wananchi wa Tabora, lakini si Tabora peke yake. Tunajua Mpanda watakuja, tunajua Shinyanga watakuja, tunajua Kigoma watakuja na maeneo mengine watakuja. Pamoja na kwamba mtapeleka huduma hizi kama baada ya miaka kadhaa mlivyosema kwamba mtapeleka kule Shinyanga na maeneo mengine, lakini bado pia nasisitiza kwamba hapa Tabora ndiyo nyumbani. Mtaanzia hapa na huko kwingine watafuata. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa sababu hapa ndiyo nyumbani na ndio mlipoanzishia na ndipo ambapo pia hata polyclinic mmeileta. Jipigieni sana makofi kwa kulitambua hilo. Mmeeleza katika risala yenu kwamba haya ni matokeo ya mpango mkakati wenu wa hospitali kusogeza huduma, kuongeza wigo na upatikanaji wa huduma Bora za afya katika jamii, ikiwa ni juhudi za kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita ya Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora za afya kwa karibu na kwa wakati. Kweli nawapongeza sana kwa jitihada hizi.